Niwaombe sana wananchi, tuendelee kuimarisha hali ya ulinzi na usalama. Viongozi katika ngazi ya vijiji na kata, tuendelee kuimarisha masuala ya migogoro. Migogoro hapana, mimi siruhusu mambo ya migogoro, migogoro, fitina, chuki. Tunatumia muda mwingi sana katika kusuluhisha mambo ya migogoro. Hapana. Nimesikia hapa kwenye taarifa yenu, sijui viongozi wanawachongea, kwa hiyo wananchi wanasusa. Sasa hayo mambo ndio yanayoturudisha nyuma, ndugu zangu, niwaombe sana. Hii taarifa mmeileta hapa, sitaki kuuliza kulikoni mpaka mnachongeana chongeana kwa viongozi, lakini naomba hilo jambo muliache, liko ndani ya uwezo wenu. Wazee hapa wapo, viongozi wapo, kaeni mjadiliane hizo changamoto zenu, hayo magomvi yenu muyaache. Tuna mambo mengi sana ya kufanya. Kwani kuna mtoto mdogo hapa? Sisi wote si watu wazima? Sasa shida ya nini? Kwa nini tuvutane? Afisa tarafa anakuagiza changamoto iliyotolewa hapa ya mgogoro ambao umeelezwa, wananchi wanawachongea viongozi, kwa hiyo viongozi wanarudi nyuma, wanashindwa kufanya kazi zao. Naomba ulifanyie kazi ili viongozi wapate moyo wa kwenda kufanya kazi, na wananchi hizo changamoto zao kaa nao, zungumza nao. Hili liko ndani ya uwezo wenu. Mnaweza mkakaa kwenye ngazi ya kata, kwenye ngazi ya kijiji mkalimaliza. Hapa tuangalie changamoto za maji, tuangalie changamoto za barabara, changamoto za umeme. Haya mambo ya migongano migongano malizeni wenyewe katika ngazi ya kijiji. Sawa? Nyinyi si ndugu? Nyinyi si familia? Sasa shida iko wapi? Viongozi si mmewachagua wenyewe? Kama kuna changamoto mnakaa pamoja, mnajadiliana, naisha, sio kuwekeana visasi mpaka watu wanavunjika moyo katika kufanya kazi. Sisi tunafanya kazi za serikali na tunataka kazi ziende. Haya mambo yenu ya magomvi wekeni pembeni, msiharibu kazi. Mmeomba kazi, fanyeni kazi, msione kazi kufanya kazi. Sawa? Asanteni sana, natoa muda ili sasa tuweze kusikiliza kero zenu.